Elimu iliyoko hapa nchini ni elimu ambayo inaonyesha dira kuhusiana na utawala binafsi kama ulivyotolewa na serikali. Ni shule nyingi za binafsi zinajaribu kujitahidi kutengeneza elimu bora ambayo inasababisha hata wanafunzi walioko nje wajifunze kulingana na mazingira ambayo nimekutana nayo kwenye shule hii. Cha kwanza, shule hii kwanza kuna kipaji cha mwanafunzi mmoja amezungumzia masuala ya serikali, katiba, ameichambua bila kusoma sehemu yoyote, ambayo mimi imenikosha sana. Nimetoka hapa nikasema serikali iendelee kuongeza juhudi kwa wahitimu wanaohitimu ili kuwapa sapota na nguvu shule zinazofanya vizuri hapa nchini, ili kuwapa hamasa shule zetu ziweze kusonga mbele, na rais wetu ni mtiifu. Nadhani hili ataendelea kulishikilia na ataendelea kwenye sekta ya elimu kuliimarisha. Mtaala mpya huu umeleta dira kwa wanafunzi, kwa sababu hata nikikumbuka miaka ya nyuma kulikuwa na UMITASHUMITA ambao ulikuwa unaibua vipaji mbalimbali, wacheza mpira, wakimbiaji, lakini sekta hiyo ilipokuja kusimamishwa vipaji vyote vilipotea. Lakini leo nimejionea mengi, vipaji vya wanafunzi mbalimbali. Wapo wameigiza kama madaktari, wapo wameigiza kama madereva, wakulima, nyanza mbalimbali ambazo zimeonyeshwa hapa zinatoa dira kwa mwanafunzi ambaye anaweza akasoma somo hilo na akajifunza kula anakoelekea kwamba nikifanya hiki kumbe nitaperform kwenda hata sehemu nyingine.